Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. I have woken up very early in the morning to make sure that you get the updates as they emerge. Kaka, this is the day that Kenyans have been waiting for, a day which will determine the future of Kenya. Liberation comes at a cost. You can never have liberation without pain. Pain must be inflicted for liberation to happen. And this is the day. But before we begin this day, I want to talk to the President, William Ruto himself. Karma is a bitch. Power is transient. As long as we are living in this country, tables turn. You are the same person who was telling us your government will never weaponize the DCI. But what they did to Babu Owino yesterday is unfortunate. Pushing a member of parliament like a PP1 kid was so unfortunate. Ruto will retire from power. That one I'm sure of. Even if he wants to take 100 years, one day he will retire from politics. And he could want the same respect to his mother and father if he is there or will be there, and to himself. Yesterday, he withdrew police officers manning Mama Ngina Kenyatta and his Muthaiga residence. You know, at some point, as much as young people were crying for leadership, I do not trust young people with leadership. Why? Young people, they make decisions out of anger and pride, but not out of reason. Unanyang'anya Mama Ngina security, na wewe wakati utaretire utahitaji mama yako aheshimiwe. Mwanadamu anachopanda lazima atakivuna, na yale unazidi kupanda wakati huu. Ninajua the king is naked and no one is bold enough to tell him you are wrong. William Ruto, you are naked. Nobody is bold enough to face you head on and tell you, Mr. President, you are naked. The people surrounding you are adolescent boys. They make decisions that suit their interests. They have misled you into where we are heading today. Kaka, when I began this channel, I clearly told Kenyans, be ready to cry. Be very ready to cry. I am not a prophet, but my words are coming to pass. I told hustlers, prepare yourself to cry. The big hustler will be turning against a small hustler. And the small hustler will be turning against the big hustler. Let us not plan now. William Ruto during the campaigns, he used to blame Uhuru Kenyatta. Anasema, oh, you have weaponized the DCI. Oh, sijui wewe unatumia nguvu kamata kamata ya every Friday. But you are taking the same same route. Sasa wewe ni tofauti gani?
And you are fighting an invisible enemy. Mama Ngina amefanya makosa gani? Ruto, kama wewe ni rais, wewe ni rais, ulipeleka wabunge State House ukawaambia enda weka goons wakaunte maandamano. Mama yako anaingililia wapi? Kwa mfano, your mother is innocent. The same way Uhuru Kenyatta's mother is innocent. Mbona Wakenya tusifanye siasa bila kuhusisha familia? Kama mimi kaka ndio niko na shida, why can't you face me without including my wife, my father, my children and my mother? Kama ni Uhuru muko shida na yeye, mama yake anaingililia wapi jamini? Tuulizane tu Wakenya ukweli. Tufanye siasa, let us play politics sanity. Yani ndio Uhuru Kenyatta huenda kama mwanadamu ako na shida zake, na kulingana na hiyo intelligence yenu mnasema kama yeye ndiye anafund Raila Odinga, mama yake Mama Ngina anaingilia wapi kwa hii story yote? Where does the mother come in in all these stories? Surely. Mbona mama anyang'anywe walinzi wake? Mbona mtishie mama ati mnafanya maandamano? Na kuna huyu kijana ninaona anaitwa Itumbi mwenye amekonda na skin imeanza kuturn brown, sijui yako na shida gani. Yeye ndiye anaanza kutishia ati amepanga vijana ati wanafanya maandamano kwenda kwa Mama Ngina. For what? Itumbi, nikuulize, hizi sarakasi unaandika Facebook, mama yako anaingilia wapi? Your mother. Mama yako hata hajui unaandika Facebook. So how does she come in in this story? I want to ask members of parliament. Hii maneno mnafanya, ninaona Silvanus Osoro, nimeona kwa mitandao anasema they will protect property. Mama yako anaingilia wapi kwa hii story, Osoro? I'm just asking. So mama ya Uhuru Kenyatta anaingilia wapi kwa maandamano ya Kenya between wananchi na rais wao ama na uchumi? Mama Ngina anaingilia wapi? Munaenda kuchokoza mama ambaye ako very innocent. Hawa viongozi ambao mko hapa sasa, na nyinyi mungehitaji mama zenu waheshimike mtakapotoka uongozini. History never forgets. Right now you can be drunk with power, but let me tell you, power fades away. Power fades away. Do you remember the former Zimbabwean president, Mugabe? You can be in power as long as you want, like Museveni. You can stay. Hata kama ni miaka 200, you can stay in power, but power doesn't last forever. It doesn't. Power is transient. And I know, I'm now waiting to see what the churches will say after today, after the guns we have seen, young people singing ati mtoto akililia wembe, mtoto sijui akililia mkate. Nimeona vijana kwa uwanja wamepewa maguns, thousands of them. I'm waiting to see what the church will say. Mlisema ni mtu yenu ya kanisa, ninangoja nione kanisa itasema nini. I'm waiting. Mlisema yeye ni reverend, mkasema yeye ni pastor, mkapewa freedom ya kuimba Riba Kasantara hapo State House, mkasema sasa injili isonge mbele, mkasema sasa Kenya imebadilika, tumeleta amani. Nataka nione kanisa, watu wakikufa leo mtasema nini? Nasubiri kanisa iseme, na msijifiche. Come out in large numbers, speak, we want to hear you. Vile mliitana State House, itana tena, tunataka kusikia kutoka kwenu. Zile mabunduki mmeona, zile mapanga mnaona vile vijana wanapewa 1000 na mapanga, hizo mmeona hizo mbuzi zinachinjwa, watu wanakunywa damu hizo. I want to hear what the church is saying. Kina Mark Kariuki, I want to hear what the church is saying.
The likes of Ole Sapit. I want to hear what the church will say. Ninangoja sana. I'm waiting. Kenya is at stake. Mahali Kenya imefika, people are drunk with power and they don't reason. Lakini wacha niseme hivi. Kaka, I've always said I'm not a prophet. Lakini ninachokisema, I have seen it happening. Wale mnanifuata kwa hii platform, whatever I've always said, I have seen it happen with my own eyes. Niliwaambia, when the angry, hungry hustlers will get out of their comfort zone, Kenya will be messy with casualties. Mkafikiria I'm dreaming. Mkafikiria I was lying. This is the time. My sentiments are coming to pass. But hustlers, nyinyi ndio mtasumbuka tena. Mama mboga, nyinyi ndio tear gas. Nyinyi ndio mtalia, mtalia, mtakosa wa kulilia sasa kwa sababu mlikataa kusikia. Mtakosa wa kulilia because I know. I know. I know very well. Mtaumia sana. Nyinyi ndio mnaumia. Politician yeye ako na gari, kama ni Ruto ako State House, sijui kama atatoka. Kama ni wabunge wako na masecurity wao, hao wenye mlichagua. Kama ni akina Musalia wako na masecurity wao. So watu tear gas inasumbua na marisasi ni nyinyi. Unajua maandamano ikianza haijui kwamba wewe ulipigia Kenya Kwanza kura, wewe ulipigia Azimio. Kama ni kuwanyorosha, mnanyoroshwa nyote. Na hiyo ndio mliomba, mlisema hamupangwingwi. Sasa leo mutapangwa. God bless you, ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana.